Kuna cheche za maneno kati yako wewe na mwanaharakati. Je, ni kweli hizo maneno zinatokea hapo ama namna gani?
Jamaa kuna siku akawa ananiambia eti tufanye mambo na reformist. So mi maneno na reformist mimi sio mtu wa huko. So mi hata sijui mambo na reformist is what. So mi nikamwambia mi na concentrate na muziki mimi. Mi wacha nifanye shughuli zangu za muziki,
Za muziki.
because that is what nimekulia. Yeah.
Lakini bado naangalia hadi Reformist J Habuba ni one of the music. Kwani mbona huwezi kuingia ndani ya jua alikuinvite uingie katika mambo na reformist, mbona huwezi kuingia?
Unajua talent pays, eh? So mimi talent yangu ni maneno na production na muziki, everything that deals with entertainment, eh? Okay, yeye ni reformist. Unajua kwanza hata kitu ambacho ningependa niseme, huyu jamaa kwanza reformist, acha mziki.
Mbona?
Reformist, acha mziki, wewe ng'ang'ana na siasa. Siasa ikikushinda, fanya nini? Akuwe pastor. Lakini maneno na mziki wacha watu kama sisi.
Mbona?
Bana, mara sijui ako kwenye maandamano, sijui mara yuko reformist. Wewe acha mziki, acha rap bana. Acha rap, wewe ingia kwa siasa kama unataka ufanye hizo mambo zingine, lakini mziki achia sisi.
Na nikuulize tu kidogo, mbona alikuinvite muingie katika mambo na reformist? Mbona alikuinvite?
Sijui mimi niliona tu ame DM, so I was like, huyu ni nani? Kuangalia, kumbe ni mtu kutoka kwa area yangu. So I was like, hey, unataka nini bro? Tuka exchange numbers. Akaniambia bro, si unaweza niunga, tutengeneze group hapa, tukue one, sijui tukue reformist, vitu kama hizo. Na mimi naye naogopa Subaru. Naogopa Subaru.
Subaru ni mbaya.
Naogopa Subaru sana.
Subaru ni mbaya.
Naogopa Subaru, wallahi hivi naogopa Subaru.
Lakini zingine uogopi.
Hizi zingine siogopi.
Wase wa Subaru.
Wasee wa Subaru naogopa. So staki mimi shida. J Habuba mimi sitaki story na Subaru. Maneno na kureform, kwenda being an activist, mambo wengine kama ni muziki, wewe njoo tuongee maneno na muziki, hiyo mambo wengine siasa, hamna, sitaki.
Kwa hivyo umekataa stories za J Habuba kumwambia mambo na reformist, umekataa kabisa.
Hizo sitaki. Yaani mimi kitu anamwambia asiaitaja mambo na activist kwangu, asitaje ma reformist kwangu, maneno na sijui hata mpaka sasa hivi nimeamua kuacha gospel sababu ya hiyo reform, anataka sijui hizo ma reformist zake. Hizo kuingilia makanisa. Bana, kuna mambo mengine ni ya kuingilia, lakini usiingilie kanisa, usiingilie siasa, ina mambo yake. So you just base on one place. Yeah.